Aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga ametoa wito wa kutupiliwa mbali kwa kesi za ugaidi dhidi ya vijana waliokamatwa na kushtakiwa baada ya maandamano ya mwaka huu. Maraga ameikosoa serikali kwa kutumia mashtaka ya ugaidi kuwanyanyasa vijana. Zaidi ya vijana 70 wanatuhumiwa na kesi tofauti tofauti zinazohusiana na ugaidi. Hii leo Maraga alifika katika mahakama ya Kahawa kuwaonyesha umoja. Sheila Chelangat na taarifa hii.
Kwa miezi mitatu sasa, huu umekuwa ndio utaratibu kwa vijana hawa walioshtakiwa kwa ugaidi kufuatia maandamano yaliyofanyika tarehe 25 Juni mwaka huu. Wakiwa ni kati ya vijana zaidi ya 70 ambao hufika hapa katika kesi tofauti zilizohusishwa na ugaidi katika mahakama hii ya Kahawa. Mashtaka haya ya ugaidi yakizidi kukashifiwa vikali.
The DPP's are lawyers. They understand very well that the charges of terrorism can't hold. The whole reason why the accused persons who are being charged with those offenses is for them to be detained, because you see, a terrorist charge is a very, very serious offense.
Wengi waliofika hapa wakililia gharama ya kufika hapa kila mara, wakitaja kughadhabishwa kwa kuhairishwa kwa kesi zao kila wakati.
Every 2 weeks young people ni kupigia watu simu kukopa fare kuja Kahawa Law Courts. And it's unfair and there is nothing we get to hear. It's only being pushed to mentions and mentions because there is no case.
Maraga aliyefika mahakamani hii leo kuonyesha umoja kwa baadhi ya vijana hawa waliofika mahakamani hii leo amezidi kuikosoa serikali kwa kile ametaja kuwa ni matumizi ya mashtaka ya ugaidi kuwanyanyasa vijana.
And if you know, even if they are acquitted at the end of the day, the number of days lost here in between is a lot, and the torture, the mind, I mean, the mental torture they have gone through, that cannot be compensated by anything else. So they are right in saying that they are not going to get justice, in the sense that they are going to be kept for a long, long time and eventually be released without any conviction.
Baadhi yao wametaja kutopokea vifaa vyao vya kielektroniki kutoka kwa asasi za usalama.
The police are trying to avoid returning the gadgets. We highly suspect that the gadgets have been bugged. We highly suspect that these gadgets are to be used on spying on those who are arrested, because eventually they said that the gadgets are with the Communications Authority of Kenya.
Maraga sasa anaitaka serikali kutupilia mbali kesi hizi za ugaidi, huku walioathirika wakizidi kulilia haki kutendeka. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.